Kinara wa ODM Raila Odinga inaendelea katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Raila anatimia miaka 77. Hafla hiyo inahudhuriwa na watu wa matabaka mbalimbali kutoka humu nchini. Tusikize kinachoendelea kule Bomas.
Yale mabaki yote ni ya mama, ama sivyo? Mama ndiye anazunguka, anahangaika, anasikia vibaya, anatapika, kichwa inamuuma mpaka mtoto azaliwe. Baadaye yeye anazidi tena kuchunga mtoto, ananyonyesha mpaka mtoto aanze kudema na kutembea. Kwa hivyo mimi nasema mpaka tuheshimu kina mama. Hiyo ni sababu tunasema Azimio la Umoja. Maana yake ni kwamba tunapendana, tunaungana, tunakaa kwa undugu vile tuko katika wimbo yetu ya taifa. Tukae kwa undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa tunasema hakuna ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kirangi, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kiumri, na hata yule mtu ambaye ni mlemavu mpaka apewe heshima ambayo inastahili. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga. Sasa mimi juzi nilitangaza, nisema baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna sikuna jambo. Baba amesema ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilitoa utawala ya mbeberu, na wale waliopigana walikuwa vijana. Dedan Kimathi alinyongwa kule Kamiti akiwa na miaka 35. Paul Ngei, Achieng' Oneko, Fred Kubai walikuwa wote vijana chini ya miaka 30 waliposhikwa wakapelekwa kule Kapenguria. Kenyatta ndiye alikuwa na umri wa juu. Walikuwa vijana na wakapigana mpaka uhuru ukapatikana. Wakati hiyo ambao walikuwa wanapigana kwa uhuru, vijana ndio walikuwa kwenye mstari ya mbele. Uhuru anasema wale vijana wa KANU wakati huo walikuwa wanaimba vile mmesikia mnaimba hapa, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kutumikia Waafrika, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia Waafrika, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia Waafrika. Halo? Wakati huu walikuwa wanashikwa wanapelekwa jela, lakini hawakujali mpaka uhuru ikapatikana. Watu pale wakaandika ndoto ya Kenya. Mungu bariki nchi ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Lakini miaka 58 mpaka wakati huo bado wale maadui matatu bado wako: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa baadaye Wakenya wakaleta ile ukoloni mamboleo, utawala wa kiimla, watu wanashikwa wanawekwa jela. Huwezi kusema ngwe, mama na baba, sema ngwe ndani, ngwe ndani, ngwe. Tukasema hii ni kitu gani hii? Tukasema kama namna hiyo sisi tuko tayari kukufa. Tukakuja pamoja baada ya sisi kukua ndani huko miaka mingi. Kwa kwanza tulikaa miaka 6, baadaye tukarudi tena miaka na kitu kiona, na mwishowe tukaenda tena mwaka tena kitu ukiwa na kina Matiba na Rubia. Mwishowe tukaja pamoja. Tulikuwa na Mheshimiwa Paul Muite, Anyang' Nyong'o, James Orengo, Joe Ager na yours truly. Sisi tulikuwa vijana, hao ndio tukaitwa the Young Turks. Mzee alikuwa na sisi peke yake alikuwa ni Jaramogi. Tukasema Jaramogi is the oldest of the Young Turks. Tukasema kama ni mbaya ni mbaya. Tutaanzisha sasa movement inaitwa Ford. Ford ili kukomboa Kenya. Tutaenda Kamkunji, wapende wasipende. Na watu wakajitokeza kwenda Kamkunji. Wakati huo sisi tulikuwa tunaimba "When I'm summoned on a service, when I'm summoned on a service, when I'm summoned on a service, I will never, never surrender. Oh, I will never, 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 never surrender. Oh, I will never, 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 never surrender." Hello? Hello? Tukasimama imara mpaka section 2A ikaondolewa, vyama vikaanza kuundwa hapa, lakini hiyo hakutosha, manake bado tulikuwa hatuna katiba mpya. Tukapigania mambo ya katiba mpya, tukaja hapa Bomas of Kenya, Bomas of Kenya pale, mimi Raila Amolo Odinga, delegate number 155 hapo Bomas of Kenya. Kwa muda mrefu zaidi tumejadiliana hapa. Hiyo katiba mpya ilipingwa na watu wengi zaidi, hawakutaka. Walipinga mambo ya kuleta structure ya executive ambayo inakuwa shared. Walipinga mambo ya ugatuzi, hawakutaka. Ati wengine utaitwa governor. To govern what? Walikuwa wataki. Hapa chairman ya Devolution Committee hapa Bomas of Kenya, marehemu Odhiambo Mbai, alipoongea pale katika hiyo ukumbi, akaongea juu ya mambo ugatuzi, hall yote ikasema huyu jamaa awe mwenyekiti wa Devolution Committee. Walienda walimpinga yeye, akawa marked person. Walienda kwa boma yake huko Ngong Road mchana, wakampiga risasi mbele ya watoto yake, wakamuua. Kwa hivyo hii katiba mpya ilikuja kwa damu, na wale ambao wanapinga, maana yake yale vifunguo ambazo zilikuwa ndani ya BBI zilitoka hapa Bomas of Kenya. Wale ambao walipinga ndio sasa akakuja kusema ni mzuri zaidi. Unafiki. Sasa tumesema tuko na katiba mpya, lakini bado hatujatekeleza matakwa ya waanzilishi wa taifa letu. Kwa hivyo mpaka tuwe na ukombozi wa tatu. Hiyo ukombozi wa tatu mpaka iongozwe na vijana. Vile Jaramogi alituongoza sisi, mimi niko tayari kuongoza vijana kwa ukombozi wa tatu. Hii ukombozi ya tatu ni ukombozi ya kiuchumi, economic liberation of Kenya. And I've been telling this because I have experience, I've traveled around the world. Right now, I'm the High Representative of the African Union on the issues of infrastructure. Najua the whole of African countries nimetembea. Asia yote mimi nimetembea, hakuna mahali sijaenda. South America nimeenda kila mahali. Ulaya kila mahali, hakuna mahali sijaenda. Kwa sababu hiyo mimi nasema yale nasema inawezekana, inawezekana. Tulipopata uhuru 1963, uchumi ya Kenya ilikuwa sawa na uchumi ya Korea Kusini kwa upande ya GDP, kwa upande ya income per capita, kwa upande ya Industrialization, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya ufukara, kila kitu ilikuwa sawa kati ya Kenya na South Korea. Miaka 58 baadaye, South Korea uchumi imeshinda ya Kenya mara 45, 45 times bigger than that of Kenya. Hyundai imejengwa Korea. Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilienda South Korea kutafuta msaada huko. Wakanipatia $50 million ya kununua road construction equipment. Nikapeleka katika kila district. Graders, excavators, tippers, and so on and so forth. Zote zimetengenezwa kule South Korea, manufactured in South Korea. Samsung kutoka South Korea. Hyundai kutoka South Korea. LG kutoka South Korea. Nyinyi hata hapa sindano peke yake bado mtengenezi. Maneno mengi domo kaya. Lakini mnasema inawezekana. It can be done. We can transform this country and make this country an industrialized country. We can do it. I know it. I lived in Germany for many years. Germany was destroyed to the ground during the Second World War. The Germans came up from ruins of the war. And within 15 years, they had reconstructed the economy. It was stronger than the Victor Powers economy. It was stronger than, if you went to Germany and went to Britain, you'd think Britain lost the war, Germany won the war. It is possible to change, but it must change the way we do things. We must change the way how we approach the development of our country. Ndio sababu kule Kasarani mimi niongea juu ya mambo ya 10-point agenda. Nimeongea juu ya mambo ya pesa mfukoni. Nimeongea juu ya mambo ya Baba Care. Juu ya kazi ya vijana na kina mama. Ngajua vile kuinua kina mama. Nimeongea juu ya mama ambaye wanakuwa single parents, yeye ndio baba na ni mama, kwa sababu ya vitu vingine. Tumeongea juu ya mambo ya smart agriculture. Tumeongea juu ya mambo ya industrialization. Haya yote ukiweka pamoja inaweza kutransform nchi yetu pamoja, na watu wetu wanaweza kuinuka. We can transform this country. Kenya is strategically situated in the eastern coast of Africa. There are so many other countries in our hinterland. We have got a big market that we can supply with goods manufactured in Kenya. We already had conceived Vision 2030 with Kibaki. So we know where we are coming from, where we are, where we want to go. We only need the willpower to implement the Vision 2030. And we will change these things and move Kenya to a middle income status by 2030. China was able to move 300 million people from poverty to middle income status. China has now got the biggest middle income in the whole world. Over 300 billionaires in China in 30 years' time. Hata hapa tunaweza. Inawezekana. Inawezekana. That's why I want to work with the youth of this country. Wherever you guys go, go with a message that the 9th of August this year must be the day for transformation of this country. On that day, we lay the foundation for transforming this country. And in 5 years' time, I can promise you a different Kenya. Tukitoka hapo. That's why we want every youth to participate. Mimi nimesema nataka vijana wote washiriki, wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Nataka vijana kama wanajeshi wa baba wawe na silaha, wawe na bunduki na risasi. Sawa? Ili baba kama amiri jeshi mkuu Akisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni. Sasa na tumesema hii mambo yetu ya Azimio la Umoja tumeweka kwenye pembe tano. Moja ni utu, pili ni undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji, productivity. Sawa sawa, kufukuza ufukara katika taifa letu. Tumesema wakati huu ambaye bado tuko na ufukara mingi katika taifa letu, tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye analala njaa. No Kenyan should sleep without food. No child in Kenya should sleep without food. Ndio sababu tutaleta social protection program, one of the biggest in African continent. Vile wanafanya kule Ulaya, kule Marekani, kule Brazil, kule Egypt, kule Namibia, tutaleta hapa Kenya. Kila jamii ambayo kutakuwa hakuna mapato yoyote utapata shilingi 6,000 kila mwezi kutoka kwa serikali. Wanasema tu baba anadanganya watu, baba anadanganya watu. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Mimi najua pale wanapenya naye kila mara kwa mara kutoboa na kuiba mali yetu. Unaona jamaa anaongea juzi anasema oh, ati jamaa anaongea juzi milioni 1. Hapana. Nasema mtu mmoja leo anasema anataka kufanya harambee kwa vijana, group ya vijana, anakwenda na gunia ya pesa. Kesho akina mama anakwenda harambee mamilioni. Kesho kutwa ati shule haina basi, amenunua basi anapeleka kwa shule. Siku nyingine ati ameingia kwa kanisa. Sasa akiingia kule yeye amekuwa sasa anashinda hata papa. Ati someni Mariko sura 5 fungu ya 2. Asomeni Wagalatia na kadhalika. Sasa oh, bishop askofu hana gari. Tumeleta gari hapo kwa askofu. Kila mwezi jamaa yatoa pesa harambee shilingi milioni 100,000, over 100 million shillings every month. Mshahara yake ni milioni 2. Hata Safaricom hawezi kufanya harambee namna hiyo. Proceeds of graft. Proceeds of graft. Hawa watu natakana wawe ndani ya jela, sio watu wa nje hapo. Ukijaribu hayo China utaingia ndani ya jela. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya kwamba tusitoke pale ambayo tumetoka alafu turudi huko tena. Tusirudi Misri. Tuende wapi? Wangapi wanataka kwenda Kanaani? Nione kwa mkono. Sasa Azimio Tivim. Azimio Tivim. Azimio Ria. Azimio Ria. Azimio Tialala. Azimio Tialala. Asanteni sana.